Inawashusha, inawafanya hata mambo ya kwenye kitanda anakuwa hawezi kuperform vizuri kwa sababu unamchanganya. Yuko stressed. Kuna vitu ambavyo vinasema sasa huyu aniheshimu, ananiongelesha hivi, ananiongelesha kwa mabaya. Kuna mambo ambayo hayanifurahishi. Unajua kuna vitu ambavyo wanaume, sisi wanawake sisi tunaweza tukaona ni kitu kidogo sana, ila pia kwa wanaume wanachukulia hata vile vitu ambavyo ni vichache, vichanga kama sisi tunavyochukuliaga wanawake. Na pia kitu ambacho kinaitwa heshima, usicheze nacho kwa mwanaume wako. Mpe heshima yake, hata kama unamwona anatembea na mguu mmoja, ndo huyo chaguo lako, umempenda hivyo hivyo, muheshimu. Hata kama umemzidi mshahara, umemzidi kitengo, umemzidi chochote, umemzidi kila aina ya eneo kwenu, umemzidi, haina shida, mpe heshima yake. Na vile unavyotaka sasa huko ndani atakusawazisha vizuri, kwa sababu unakuwa akili yake umeituliza, iko vizuri, na yeye atakufanyia vizuri na utakuwa uko mwepesi namna hiyo. Namba 6. Many women are inactive during sex. Usikae kama gogo. Usiwe inactive sex kwa sababu their husbands ndio huwa wana lead. Unajua kila siku bwana unakuta wanaume ndio wanataka. Unamshika mama, mama amka, anaanza kumpapasa papasa pale, mama imekuwaje hapo, unajua unaanza kuona vitu vinapanda panda na vitu kama hivyo. Unakuta sasa kila siku yeye ndo anataka tu, hakuna wewe siku unataka. The Bible say thou shall be above only. Wewe uko chini unatafuta nini? You are supposed to be above. Kwa hiyo not only the man anakuwa above, hata wewe utakuwa above. Uko chini, achana na achana, umwachie shetani. Achana na mambo ya mambo ya ajabu ajabu. Usitake kukaa tu yeye ndo afanye kazi nzima. Hapana, shughulika, kwa sababu akitoka nje mume wako akikutana na watu ambao wamechanganyikiwa, ambao wako vizuri, ili wapate kile kitu anachotaka. I say they can do anything to this man. Wanaweza fanya chochote kwa huyu mwanaume ili apate. Kwa hiyo baadaye wewe madhara yake unakuja kuona kwamba ana muda wote yupo kwa mchepuko. Kila kitu anapelekwa kwa mchepuko, kwa sababu kule saa nyingine sio limbwata, mpenzi msikilizaji unayenisikiliza. Saa nyingine hata uhitaji maombi, hapana, ni akili tu. Mshtuko wa maarifa, shtuka, be aware kwamba hawa watu wa nje hawafanyi makubwa sana. Wana lugha nzuri, hawakai kama gogo, wanampeti, wanamheshimu, wanafanya vitu ambavyo wewe hujawahi kufikiria hata kuwaza. Unasema nikifanya hivi si ataniona mimi kama changudoa. Hapana, yaani wewe changudoa ndo anaofuata kule. Nenda kusoma Mithali 7 uelewe vizuri. Anatandika vizuri, malazi yanakuwa safi, anamsubiria sehemu ambapo anajua atapita. Kuna vile vitu ambavyo unajua kabisa hichi kitu huyu mwanaume wangu hawezi, lazima atafanya. Kwa hiyo lazima umlengee. Soma Mithali 7, nakupa tu hiyo. Nenda kasome, itakusaidia jinsi ya kuongea na mume wako vizuri, jinsi ya kumteka vizuri. Hiyo ni alifanya huyo, nakwambia kwenye Mithali 7, huyo ni prostitute alifanya hivyo. Alimteka mume wa mtu kwa sababu alisafiri na akamuona kabisa huyu anapita kwenye hii njia. Akamteka na akafanikiwa kumpata. Sasa mpaka imeandikwa kwenye Biblia na maisha inabidi tufanye. Fanya hivyo vitu ili upate cha kwako vizuri. Hebu shughulika huko ndani. Paka wenyewe kuna udi hizi, udi hazipuliziwi tu kwa wachawi jamani. Hebu tuelewane kwenye hiyo swala. Na ukisoma Biblia ni udi inatumika hata kanisani. Kwa Katoliki wanapuliza pale madhabahuni, ni udi ile. Kwa hiyo usiseme udi inatumika huku navuta ubani sijui mashetani. No, inategemea unafanyia nini. Nunua udi, kitu una set the atmosphere, be creative. Puliza udi yako, fukiza vizuri chumbani, weka okay, upendi udi, upendi strong smells, kuna incense zile. Unaweka chumbani zinatoa harufu za lavender, maybe rose, mambo ya machungwa na nini, according to your liking. Fanya hivyo vitu. Siku moja moja mwekee makarafuu kwenye maji nini, muogeshe, set the mood. Hata kama yupo kwenye mood, mood inakuja.
Unajua kuiita mood wewe, iite mpaka inakuja, na huwa haigomagi, inakuja kwa sababu hawa wanaume bwana pasenti kubwa yao ya akili huwa inafikiriaga mambo hayo. Kwa hiyo akiipata hata mambo mengine yanapanuka. Medulla oblongata inakuwa inafanya kazi vizuri. Pointi nyingine ambayo naweza nikakupa hapo. Many women think that complaining and nagging, mambo ya kuongeaongea sana, usiongee sana, unawachosha hao. Yaani inakata hadi kule chini. Nilikuwa nasikiliza kipindi kimoja hapa ndani ya Mtawala Radio, wanakwambia bwana, mwanamume akiwa amevurugika, nguvu za kiume zinakimbia. Zinakimbia, zinaenda wapi sijui. Mimi na wewe hatujui, ila zinakimbia. Kwa hiyo ile kuongea sana, nagging, embu acha. Embu acha. Kwa sababu inapoteza morali kabisa. What they fail to realize is that it only leads to the men repelling. Inawafanya wale wanaume wanaondoka, wanatoka kwako. Wanaenda kule wanapobembelezwa. Umenipata hapo? Kwa hiyo achana mambo ya kuongeaongea sana, unalalamika, una nini. Acha. Acha, acha. Yaani tena kama una hasira, nenda chooni, ongea kwenye tundu la choo, ukimaliza flash, ukitoka mpya. Yaani kama hujafanyiwa kitu chochote, unampokea vizuri, akitaka mambo yetu unampa vizuri. Hata yeye mwenyewe atasema, kweli nilimkosea mke wangu, inabidi nimuombe msamaha. Kufanya kufokafoka, najua vitu vinaudhi, najua Red Gardener, lakini hebu jaribu kutumia maarifa saa nyingine. Unadhani hao mpango wa kando wakiudhiwa wanafoka? Hapana, wanawaambia kwa mema maneno matamu, huku wana massage, wanaambia lakini unajua baby sijapenda, my love, usifanye hivi tena siku nyingine, mimi kwa kweli umeniumiza. Sio mimi umeniumiza, mimi sitaki tena kuishi. Nguvu za kiume zitakimbia, alafu wewe ndio utabaki na shida. Okay, namba nyingine bwana. Many women though, they do not have sexual intercourse with another man. They are emotionally unfaithful. Unakuta bwana uko na mahusiano na mtu, lakini hisia zako ziko na John, wewe uko na Paulo. Kwa hiyo pale kwenye tendo unakuwa unamfikiria John, alafu Paulo ndo yuko mbele yako. Inakuwa sasa hata unashangaa, mimi niko mkavu, niko nini? Ni kwa sababu akili yako iko sehemu nyingine. Emotionally you are unfaithful. Yeah, you can be emotionally unfaithful, not physically unfaithful too. You can be emotionally unfaithful. Kwa hiyo unakuta mtu ana mapenzi na bodaboda tuseme, alafu ana mume wake mzuri tu, yuko vizuri, ana nani familia vizuri. Na reason ya wanawake kutoka nje ya ndoa basically ni mambo ya chumbani. Sasa tunachokosea wanawake ni kwamba hatujui kuongea na waume zetu ili watufanye vile ambavyo tunaweza tukaenjoy na kuweza kwamba kufurahia wote tendo. Unajua wanaume wao hata wasipo, yani wao wakifikiria tu it is ready. Wako vizuri. Lakini sisi ni kama jiko la mkaa, mpaka ulipepee, ulichochee, liive, likiwaka huwa limewaka. Lakini sasa lazima ulipepee, ulichochee. Sasa wengine hawajui, sio kosa lao. Sasa wasipokuwa wanajua, inabidi umfundishe mwanamke mwenzangu, inabidi mwambie, achana na hiyo kwenda huko emotional, unamfikiria Paulo wakati John yuko huko. Hapana, lazima umfikirie uliye naye, uvute hisia zako pale, umwambie jinsi wanavyotaka, na mambo yatakuwa yanaenda namna hiyo. Alright, mpenzi msikilizaji, hizo ndo point ambazo nimekuandalia leo. What things ambazo wanaume wanawashtumu sana wanawake ikija kwenye mambo ya tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana nilitaka kuambia, lakini hizo point 9 ambazo nimekuambia leo zitakusaidia wewe mwanamke kusave hiyo ndoa yako. Vitu ambavyo vinamtoa mwanaume saa nyingine ni vitu vidogo tu. Ni heshima na tendo la ndoa. Na kama akijua, unakuta akijua kwamba hakufikishi, hakuridhishi, itakuwa pia ni sababu ya yeye kwenda kujaribu, uone kwamba kwa nini huyu yuko hivi, labda uje jaribu na mwanamke mwingine nione kama nitaweza. Kwa hiyo inatakiwa ukae. The key hapa ni communication. The key hapa ni communication. Usiache kuwasiliana na mwenza wako. Mwambie vipi unataka, mwambie achana na